Kubwa ni kukopesha watu hapa mtaani. Kwa hiyo muda wa mrejesho ukifika, lazima apite kwa kila mtu aliyemkopesha. Mmoja wa watu ambao anawadai ni Mama Joy, na kila siku akipita hapa anaambulia maneno tu. Wakati mzee anasubiria mpunga wake, akaja Lady K hapa akasema amemwona mwanae yuko bana katikia wanaume ili apewe pesa. Mzee akapagawa hadi akasahau njia ya kuendea eneo la tukio mazee. Noma sana hii. Filamu inaitwa Under His Roof. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuri TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu anaitwa Mara, ni mtoto pekee wa Oga Amos. Hapa anakatikia watu baili ya ukotesho mihela mazee. Wakati anaendelea na zoezi lake hapa, mzee wake akafika. Alikiamsha kishenzi unaambiwa, hakujali ni mbele za watu au vipi. Alimtandika kinoma mtoto wake. Walipofika nyumbani, mzee akampa adhabu ya kucheza tena. Alicheza kama saa moja nzima hivi hadi mwenyewe akachoka. Amara akasema alikuwa anatengeneza pesa tu. Pesa ya nini? Papa, unawezaje kumuuliza swali kama hilo msichana mdogo kama mimi? Nahitaji pesa ya nini kweli? Na kuuliza, hauoni kucha zangu? Kwa hiyo Mungu alifanya makosa kukutengeneza hivyo eh? Angalia macho yako hayo. Sijui umeweka manyoya, baba, zinaitwa kope. Za nini? Mungu si alikupa za kawaida? Amara anachokitaka ni kutengeneza pesa ili abaki na uzuri wake. Wewe ni mzuri tu, Mungu alikuumba vizuri. Kwa nini unataka kumtukana Mungu wewe? Najua ni hao wavulana wa hapa mtaani ndo wanakushawishi, kwa sababu wanachokitaka ni kufunua miguu yako tu waweke kitu chao. Papa, acha wafanye hivyo. Mzee akachoka kabisa kusikia hivyo. Amara akasema kama anaweza kutumia mwili wake kupata anachokitaka, basi acha afanye hivyo tu. Mzee akasema mambo unayosema anaumiza masikio yangu. Nimekupa kila kitu unachokitaka, sijawahi kukuambia uchangie chochote hapa ndani. Naleta pesa ya kula, nalipa kodi, hauchangii chochote humu ndani. Nimekununulia nguo nzuri tu, nimekununulia mawigi, unataka nini tena? Baba, hizo nguo ni za mtumba, tena za zamani. Amara anachokihitaji ni uhuru wa maisha yake tu. Mzee, umeishi maisha yako, niache na mimi niishi maisha yangu. Kwa hiyo unatumia wakati uliopita, unamaanisha mimi nimekufa, si ndio? Amara akawa amesepa mazee. Wakati mzee anaendelea kuwapigia simu watu ambao waliwakopesha, akapita Amara na nyata hapa, lakini mzee akamuona, akamrudisha, sema anaenda wapi mazee? Haya, umevaa kitumishi hivyo, unaenda wapi? Amara akasema kanisani. Mzee akashangaa, tangu lini ameanza kwenda kanisani huyu? Si ni uongo huu? Amara akasema rafiki yake amemwalika kwenye ibada. Mzee kila akitazama rafiki yake Amara mwenye tabia za kwenda kanisani anakosa mazee. Amara akasema ni Blessing, mtoto wa mchungaji. Mzee akamjua huyu Blessing aliyebebeshwa mimba akiwa na miaka 14. Amara akasema amemkabidhi Yesu maisha yake. Okay, kwa hiyo hana maisha tena, maisha yake yako kwa Yesu, si ndio? Na wewe unayapeleka maisha yako huko. Ni maombi ya masaa 5 tunarudi nyumbani. Mzee akashtuka, maombi gani ya masaa 5 hayo? Au ni mbio za mwenge? Nani anasalisha? Yohana Mbatizaji? Papa, unapoteza muda, ibada imeanza, acha niende. Mzee akawa amegoma, akataka mkague kwanza ndani amevaa nini, maana anaweza kuwa chui ndani lakini nje ni kondoo. Noma sana mazee. Amara alipopandisha juu nguo yake tu, mzee akaona nguo nyingine fupi amevaa kwa ndani mazee, akajua hapa hakuna kanisa wala nini, ni mbinu tu ya kutokea nyumbani. Nimevaa hii nguo ili Roho Mtakatifu akinikamata nikadondoka chini wasinichungulie. Kwa hiyo hicho kigauni kitakulinda, itasaidia. Unadhani unaweza kunidanganya? Mzee akaanza kutoa mkanda ili ampe fundisho hapa. Amara alikimbia kishenzi, unaambiwa. Nani anataka kupigwa? Huyu mchizi anaitwa Elliot, amekuja Nigeria kutafuta mke lakini makazi yake ni UK. Huyu ni dada yake anaitwa Queen. Akampendekezea mchizi majina ya wanawake kama wawili hivi ambao ni marafiki zake na nini. Yaani ukitaka mtu akusifia mwambie Queen, ana sifa kishenzi yani. Anajua kinoma kusifia huyu. Yani anaweza kumpamba mtu hadi we mwenyewe unashangaa, huyu binadamu yuko duniani kweli? Elliot ambacho hakitaki ni kutafutiwa mke, akasema atatafuta mwenyewe tu, maana anajua aina ya wanawake ambao anawapenda na nini. Huyu mchizi ni mpenzi wake Amara, mwana na gari yake goroka hapa na nini, haiwaki bila kuisukuma hapa. Amekuja kumchukua mpenzi wake ili wakale bata, lakini kabla hawajatoka mzee Amos akafika. Hey, ikabidi wapande kwenye ndinga ili wakimbie, lakini mchizi kila akiliwasha gari lake tu linamsaliti. Yaani gari haliwezi kuwaka, yaani hata kuloki milango haliwezi. Hili gari la aina gani sasa? Hadi mzee akafika eneo la tukio mazee, mzee akawataka watoke nje. Alipoona wamegoma kutoka nje, akachukua rungu ili avunje sasa. Sasa mzee anataka kuvunja, atavunja nini sasa hapa? Labda kioo. Si mnaona hata nyie. Mzee tulia, sio mtoto tena huyu, ni wanaume kama sisi ambao tutakuja kumuoa. Huyu ni mtoto wangu. Unajua mimi ni Oga Amos, bado unapata mamlaka ya kuja kumchukua mwanangu kwangu. Mzee akauliza, huyu ni nani yako? Amara akasema ni mpenzi wake na wanatarajia kufunga ndoa. Oga Amos ikabidi awe mpole hapa, si amepata mkwe. Mzee ikabidi amkaribishe ndani. Mchizi alikuwa na wasiwasi kishenzi, unaambiwa. Imekuwaje mzee Amos amekubali kirahisi hivi? Lakini akaingia tu, hakuwa na namna tena. Walipofika ndani, mzee akaenda kumchukulia kinywaji mchizi. Lengo tu ajisikie yuko nyumbani, si yuko nyumbani kwa mkwe wake bana. Yaani muda wote huo mchizi hakuwa na amani kabisa. Hata kama ingekuwa ni mimi, lazima ningekosa amani tu. Yaani kirahisi hivi nakaribishwa juisi. Baada ya muda mzee akatoka na panga ndefu mno. Mwana alikimbia kishenzi, unaambiwa. Mchizi akataka kuondoka na goroka lake hapa na nini, lakini Ilikuwa ngumu sana, ikabidi aliache tu. Mzee Amos hana mchezo kabisa ya mtoto wake mazee. Basi bana Queen akaanza kazi yake ya ushenga, akamleta Karina ili akutane na Elliot. Ikumbukwe Karina ni rafiki wa karibu sana na Queen. Karina alikuwa anajisifia kinoma kuhusu utajiri wake alionao na nini na namna ambavyo anapambana mazee. Sasa Elliot hakumpenda kabisa Karina, akajifanya amepigiwa simu kisha akasepa mezani bila kuongea chochote. Sasa asubuhi na mapema mzee akamleta nabii ili amwombee mwanae, maana anaona kabisa kuna kitu hakipo sawa kwake. Amara anafanyiwa haya maombi bila kupenda mazee, lakini mzee yuko serious kinoma yani. Nabii akasema Amara ana pepo. He, mzee akasema nilijua. Nabii akaendelea kunena kwa lugha hapa. Amara akacheka kishenzi unaambiwa. Hapo ndo akajua kweli Amara na pepo. Si limecheka. Nabii akaendelea kupiga maombi. Nabii akasema ataokolewa ndio maana limecheka. Mara akachukua maji akaanza kumwagia Amara na nini. Alipomaliza kumwagia maji akachukua na chelewa. Anataka atoe pepo kwa kumchapa na nini. Alimchapa sana Amara, tandika mno. Amara akaona unyonge sio dili sasa, akamrudishia na yeye. Alimpiga kishenzi nabii. Nabii alikimbia vibaya mno. Mzee akashangaa, ulikuwa unampiga mtumishi wa Mungu kweli? Mzee, hiki ni nini? Ulikuwa hapo unaangalia mtoto wako anapigwa na chelewa. Una pepo, tulikuwa tunaliondoa. Amara akasema siku moja ataondoka hapa ndani na hatarudi tena. Sasa Amara akiwa na mpenzi wake leo, wakamwona mzee anakuja, lazima watoke mbio tu, maana wanaujua moto wake vizuri mno. Hana mchezo kabisa na mtoto wake wa pekee. Mzee akaona tatizo limekuwa kubwa, akachukua vijana wawili, kisha akachukua na kamba kabisa, wakambeba msobe msobe Amara hadi kwenye mti. Mwisho wakamfunga. Mzee amechoshwa kabisa na tabia za Amara, anaona ni bora amfunge tu ili aache kutembea tembea ovyo. Akasema tabaki hapa hadi kesho asubuhi. Mzee anampenda kishenzi mwanae, hakuweza kumwacha nje hadi asubuhi mazee. Mzee akaja kumfungulia Amara baada ya giza kuingia isee. Amara akasema, unajua ni kosa lako. Kosa langu ni lipi? Ulinipeleka shule, nawezaje kupata kazi? Nina cheti mimi baba, napaswa kufanya nini sasa? Kitu pekee ambacho naweza kufanya ni kutumia huu uzuri wangu ili nitengeneze pesa zangu mwenyewe. Nilikuomba niondoke, lakini ukakataa. Nifanyeje mwenyewe? Nani alikuambia nalala na kila mwanaume? Sawa, naweza kuwa nao, lakini kwa sababu ya pesa. Ukinizika futi 10 chini ya mchanga, nitaacha kufanya ninachokifanya kwa sababu sio baba bora. Amara akawa amesepa mazee. Haya maneno ya Amara yalimuumiza kishenzi mzee. Elliot wakati anaongea na mshikaji wake akamwomba kama vipi amtafutie mwanamke mzuri ili atulie naye weekend hii. Mchizi wake akawa amekubali mazee. Kwa hiyo akaanza kazi ya kutafuta mwanamke wa kutulia naye weekend hii. Mzee baada ya maneno aliyoambiwa na mwanae, baadaye akakaa mwenyewe kutafakari mazee. Akasema pesa imemfelisha, akamfelisha mwanae pia. Yupo sahihi, ni kosa langu. Kama ningepata pesa ya kumpeleka chuo labda singekuwa hivi sasa hivi, lakini siwezi kukata tamaa, ni mwanangu pekee niliye naye, siwezi kumwangalia anapotea, nitaendelea kupambana. Basi bana, leo Amara akapewa dili la kwenda kuonana na Elliot. Akasema yuko tayari kwenda kuonana na huyo mchizi ambaye ametoka UK. Cha msingi tu anatoa pesa, na hapa alipo hamuogopi kabisa mzee wake unaambiwa. Sasa mzee ametoka kuongea na mama Donald ili binti yake aende akaanze kujifunza cherehani na nini, lakini bahati mbaya aliporudi nyumbani hakumkuta binti yake. Mzee akashangaa kishenzi, aliita kinoma, lakini palikuwa kimya tu. Upande wa pili kwa Amara amekutana na Queen. Queen akajua huyu ni malaya tu. Amara akasema yeye sio malaya. Wewe ni nani sasa? Hebu muite mwana aje hapa. Umetoka huko kama mjinga na mabegi yako kuja kuonana na mwanaume ambaye humjui. Si anakulipa? Atakufunua mapaja yako kisha atakufanya anavyotaka. Au hayo ni maombi eh? Kwamba mnaomba kwa namna hii eh? Kwa namna hii maombi hayo. Pale pale akaja Elliot. Queen ana mikwara kishenzi, lakini Elliot hakujali hili. Akamchukua mgeni wake kisha akaingia naye ndani. Sasa upande wa pili kumzee Amos anamtafuta mwanae kinoma yani hadi akafika kwa Mama Joy. Akahisi hao itakuwa wanajua tu maana ni wambea kishenzi yani. Mama Joy alipomwona Amos tu akajificha. Anajua ni masuala ya mikopo tu, noma sana hii. Lady K akasema kama hayupo nyumbani kwako lazima atakuwa nyumbani kwa mwanaume. Haya niambie ni mwanaume gani? Nawezaje kujua mwanaume aliye naye wakati binti yako anabadili wanaume kama nguo za ndani? Angalia lugha yako hiyo. Upuuzi gani huo unaongea? Mzee, kama hakuna atakayekuambia ukweli, acha nikwambie ukweli hata kama ni mchungu. Mwanao ni kahaba, ni mfano mbaya kwa watoto hapa kijijini. Kila mtu anaweka mbali watoto wake na Amara. Hakuna anayetamani kuwa na mtoto kama Amara. Mzee akasema siwalaumu nyie, Amara ndo kaniletea haya matatizo. Mzee akawa amesepa mazee. Upande wa pili huko Amara anakula vyakula vya kitajiri tu, hajawahi kula chakula cha namna hii mazee, ndo mara yake ya kwanza unaambiwa. Yaani kitu kizuri ni kwamba bibia hafeki maisha, yaani maisha ambayo ametoka nayo huko ndo amekuja nayo huku. Wewe ndo utaamua sasa, umuone mshamba yeye anaendelea na maisha yake, au umuone wakishua alafu yeye anaendelea na ushamba wake. Utachagua mwenyewe hapa. Upande wa pili huku mzee usingizi umepotea kabisa, haelewi binti yake yuko wapi mazee. Huku Yupo salama ama vipi? Mzee hajui unaambiwa. Amara yeye anajitafutia mali kwa mwili wake tu, yupo kazini mazee. Wakati mzee wake ana wasiwasi huko, lakini yeye hana wasiwasi kabisa, yuko vizuri. Amara aliangusha hadi asubuhi na nini na hajatoa taarifa ya aina yoyote nyumbani. Elliot alivutiwa kinoma na show za mtoto wa kitaa. Mzee akashtuka asubuhi, Amara bado hajarudi. Anajiuliza atakuwa wapi huyu mpuuzi, na kaondoka bila hata kuaga, na hana uoga kabisa, hajahangaika hata kumpigia simu, na akipigiwa simu hapokei. Elliot akamtengenezea breakfast in bed ya Amara. Mchizi anaonyesha upendo wa dhati mno kwa bibie. Haya mambo hajayazoea kabisa Amara, yaani ni mgeni kabisa kwenye huu mtaa. Huku mzee akaja kuchukua nguo zote.